Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, kuna akhawat waliniomba nitoe kuhusu fadhila ya siku ya Ashura. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kila tunamaliza mausim anatupa mausim ingine ina kheri na baraka. Mniona vipi tulimaliza katika Ramadhan na ilikuwa Lailatul Qadr, ya Rabbi ij'alna yule tunipata Lailatul Qadr. Na ilivyoisha tuikaja Shawwal na tukafunga Shawwal na yalla ya Rabbi ij'alna min almaqbulin fi. Tukamaliza ikaja mwezi wa Dhulqa'da, na mwezi wa Dhulqa'da katika miezi ya al-ashhur al-hurum, na ya Rabbi alamin Allah tujalie katudhaif hasanat zetu katika ile mwezi na akatusameh madhambi yetu. Tukamaliza ikaja mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja ulikuwa mwezi wa al-ashhur al-hurum, na pia subhanallah ziko siku 10 zile za mwanzo zilikuwa katika a'dhami ayami dunia. Hamna siku ina fadhila kubwa na bora na Allah anazipenda ufanye amal salih kama zile siku 10, na ilikuwa katikati yake siku ya Arafa, na Allah ij'alna min almaqbulin katika zile siku ya Rabbul Alamin. Na mwezi wa Dhulhijja mwezi wa ashhur alharam, na subhanallah katika Islam miezi za Allah subhanahu wa ta'ala kazisema zile al-ashhur al-hurum miezi minne, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Hizi miezi mitatu zina mfululizo, kisha inakuja Rajab iko peke yake. Rajab inakuja baada ya miezi mitano. Tunaona vipi subhanallah mwaka wa sana alhijria unaisha kwa Dhulhijja, kisha unaanza mwaka mpya. Tuko sasa hivi mwaka 1445 mwaka wa Dhulhijja, na kila amu antum bikhair, na Allah tujalie mwaka uwe mwaka wa kheri na baraka na afya na furaha ya Rabbil Alamin, na tujalie kila kitu tulikuwa tunakiomba Allah tujalie atukabalie. Fa iniisha naona vipi miezi ya Alhijri uniishia mwezi wa kheri na baraka, mwezi wa Dhulhijja, na pia tunaanza mwaka kwa mwezi wa kheri na baraka na mwezi wa al-ashhur al-hurum. Na maana al-ashhur al-hurum subhanallah, zamani kufar Quraish walikuwa wanaadhim miezi ya al-hurum, walikuwa hawapigani, hawafanyi vita katika hizi miezi ya al-hurum, wanaziadhim, wanazifanya adhim subhanallah. Ilivyokuja al-Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kaziweka hizi miezi ndo miezi minne, miezi al-hurum, na Allah subhanahu wa ta'ala katuambia tusidhulumu nafsi yetu katika hizi miezi. Maanake nini tusidhulumu nafsi yetu? Maanake tusipoteze time kwa vitu havina maana, tufanye kheri, tuwe tunamuomba Rabbil Alamin, tunafanya dhikr sana katika hizi miezi, kwa sababu hasanat katika hizi miezi zinakuwa double, na sayia inakuwa adhim, yani inakuwa kubwa subhanallah. Ukifanya sayia na ukifanya dhambi inakuwa ile dhambi kubwa na adhim katika hizi miezi. Kwa hiyo tujaribu tub ila Allah subhanahu wa ta'ala, tufikirie katika hizi miezi. Na sasa tuko katika mwezi wote ule wa Muharram, mwezi wa shahr hurum subhanallah. Na katika hii mwezi wa Muharram kuna siku unaitwa siku ya 10. Ile siku ya 10 kuna fadhila yule mtu atafunga hii siku inaitwa kufunga Ashura. Sayyidina Abi Qatada radhiallahu an innu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema, sumu Ashura, fungeni siku ya Ashura. Kwa nini? Yukaffiru sana almadhiya, kwa sababu mwaka mzima Allah anakughfiria madhambi yako katika ule mwaka. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu an anasema, sijamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingojea siku kama siku ya Ashura Kwa fadhili yake. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema afdal siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram, yani afdal kufunga baada siku ya Ramadhani mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala almuharram, ndo huu mwezi. Hii hadith kaitoa Muslim. Tayib, nishajua fadhila ya siku hii, siku ya 10 katika Muharram, na vipi hii siku Allah subhanahu wa ta'ala anagfiria yule mtu anafunga katika hii siku mwaka ule wa kabla. Subhanallah. Na kufunga hii siku inayo ya kwanza ya nifunge ndo hii bora, nifunge siku ya 9 na ya 10, siku ya 9 ya Muharram na 10. Na hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kama Allah subhanahu wa ta'ala ataniweka mpaka mwaka unakuja nitafunga siku kabla yake. Ndio hivi inaitwa Tasua na Ashura. Na subhanallah, na ya pili unaweza kufunga siku tatu, siku kabla na siku baada, yani siku ya 9 na siku ya 10 na siku ya 11. Na pia unaweza kufunga kama ni kupita ile siku ya 9, unaweza kufunga siku ya 10 na siku ya 11 kama ni kupita siku ya 9. Na kama hauwezi unaweza kufunga siku moja basi, ile hii ya siku ya 10. Na hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifunga vile, lakini yeye alikuwa anasema kama nitaishi mpaka mwaka unakuja nitafunga siku kabla ile hii ya siku ya 9. Tayib, subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kwa nini unafunga hii siku? Kasema kwa sababu na tunamshukuru Rabbil Alamin kamnusuru Sayyidina Musa alayhi salam na Bani Israil kwa Firaun, alimzamisha Firaun katika hii siku. Subhanallah, tuje tudabbar kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katujalia na sie pia Waislamu tufunge hii siku. Tunaona Sayyidina Musa alayhi salam alivyoenda na Bani Israil wanakimbia kwa Firaun, na Firaun yuko anawafata, kafika katika bahari na bahari iko mbele yao na Firauni na jeshi yake iko nyuma. Banu Israil wakamwambia Sayyidina Musa alayhi salam innu Firaun anakuja na atatushika. Sayyidina Musa alayhi salam ala tul kasema kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Subhanallah, angalieni vipi thiqa, vipi Sayyidina Musa alayhi salam anayo yaqin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maa anna kila kitu inaonyesha innu Firaun anakuja na atawashika. Bahari iko mbele na Firaun na jeshi yake iko nyuma, lakini Sayyidina Musa alayhi salam kajua, hajui vipi inna Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika hii dhiki, lakini anajua inna yeye anayo Rabbil Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na yeye na Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa. Hajui vipi atamtoa, lakini anajua inna Allah subhanahu wa ta'ala yuko naye na atamtoa katika hii dhiki. Na hii inatufundisha inna lazima tujue kama Allah subhanahu wa ta'ala yuko anatulea, akitupa dhiki, akitupa musiba, akitupa karb, akitupa ham, akitupa huzuni, Allah subhanahu wa ta'ala yuko anatulea, na lazima tuweke imani yetu ndani ya moyo wetu inna Allah subhanahu wa ta'ala atantoa, na tuweke yaqin inna Allah subhanahu wa ta'ala atanusuru na itakuja faraj karibu, kama vile Sayyidina Musa alayhi salam. Hii ndo tuna mafrudh tukumbuke katika hizi siku hiyo ya Ashura. Na subhanallah, lazima izidi imani katika moyo wetu na izidi yaqin, na tuniona vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawapa neema kubwa Bani Israil innu kamzamisha Firaun karibu ya macho yao. Subhanallah, Firaun Bani Israil walikuwa wanamuogopa, wanamuadhim, hawawezi hata kutaja jina lake, vipi walivyokuwa wanamuogopa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wamuone vipi anazama na wao wanaona na macho yao. Fahi neema kubwa subhanallah, na lazima siye pia katika moyo zetu tutoe kila kitu tunaiwacha adhim, kama tunaogopa mambo mengi subhanallah, Tunaiogopa, hatumwogopi Rabbil Alamin, hatuweki yaqin, hatuweki tawakkul. Subhanallah. Fa المؤمن يجب إنه aishi katika siku ya Ashura na aone fadhila ya kufunga hii siku, إنه atoe kila ushirki anaiweka lighairi llah azza wa jal, aweke bas Rabbil Alamin katika moyo wake. Hii siku ya Ashura, Allah subhanahu wa ta'ala kamzamisha Firaun na akawatoa Bani Israil, na akatoa katika moyo za Bani Israil kila kitu walikuwa wanakiwacha adhim. Subhanallah, na akaweka katika moyo zao Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hii siku mafrudh tucheki moyo zetu, tuone sisi tunaogopa nini. Hal tunamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tunaogopa riziki, tunaogopa mustakbal, tunaogopa tunayo ham, tunayo huzun. Si kila katika sala tunasema Allahu akbar, yani Allah mkubwa subhanahu wa ta'ala, mkubwa kwa kila dhiki, mkubwa kwa kila ham, mkubwa kwa kila musiba. Allah subhanahu wa ta'ala atanitoa. Lazima uweke hii yaqin inna Allah subhanahu wa ta'ala atanitoa na itakuja faraja rabbil alamin, na tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala. Basi faqat umuombe subhanahu wa ta'ala. Siku ya Ashura inakuwa siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza katika mwaka wa Hijra, na Hijra ndio hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka ila Madina. Subhanallah. Na katika hii hijra Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia rafiki yake Sayyidina Abu Bakr, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi. Subhanallah, inafanana na ile siku ya Sayyidina Musa alayhi salam alivyokuwa Banu Israili wanaogopa, na akasema kalla inna ma'iya rabbi sayahdini. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la tahzan inna Allaha ma'ana. Subhanallah. Fa mu'min lazima aweke inna Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mimi, na Allah subhanahu wa ta'ala atanitoa katika kila dhiki. Hii siku ya Ashura, barua yake inna Allah subhanahu wa ta'ala atakutoa kwa kila dhiki, kwa kila ham. Subhanallah. Fa isije siku ya Ashura na wewe katika moyo wako kitu adhim sio Rabbil Alamin. Subhanallah. Isije siku ya Ashura na katika moyo wako dhiki na ham na huzun na kuogopa, na unaiwacha hii kitu kubwa kushinda Rabbil Alamin. La, uweke na Allah subhanahu wa ta'ala ndo mkubwa kwa kila dhiki, mkubwa kwa kila hamu, mkubwa kwa kila musiba, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko na mimi, na lazima tukumbuke neema Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Ashura, siku ya tauhid, siku ya kutoa kila shirki, kila kitu adhim, tunamweka Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo al-azim, na tumkumbuke Sayyidina Musa alayhi salam katika hii siku alivyosema kalla inna ma'iya rabbi sayahdini, na tumkumbuke Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam alivyosema la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, inna Allah subhanahu wa ta'ala yuko na sisi. Tab, vipi nifunge hii siku ya Ashura? Nifunge kwa nia ya tauba, nifunge kwa nia ya maghfira, nifunge ni kwa nia na Allah subhanahu wa ta'ala nipandishe darajat na nisafishe madhambi. Nifunge na mimi na yaqina na Allah subhanahu wa ta'ala atanikubalia. Nifunge na mimi nafurahi kwa hii siku, siku ya Allah subhanahu wa ta'ala kamnusuru, kansur alhaq na kaweka albatil chini. Subhanallah. Na nifunge kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifurahi inna Allah subhanahu wa ta'ala kamnusuru kakake Sayyidina Musa alayhi salam. Nifunge na mimi niko katika njia ya haki. Subhanallah, na nimuombe inna Allah subhanahu wa ta'ala ansuru Waislamu na alislam, na nisisahau kuomba kabla ya iftar na inda al-iftar, na mimi nafuturu na kwa Waislamu, na nijiombee nafsi yangu na familia yangu na kila hami na dhiki Allah ntoe kama vile alivyomtoa Sayyidina Musa na akamtoa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Funga na wewe unakumbuka inna nikifunga siku moja katika sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala ata niwacha mbali na jahannam miaka 70. Nifunge na mimi najua inna Allah subhanahu wa ta'ala kaweka kwa kila amali ya kheri thawabu illa kufunga, kasema yake subhanahu, na yeye ndo anawapa wale watu walifunga. Nifunge na mimi na yaqin na tawakkul ala Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah subhanahu wa ta'ala atanitoa katika hii dhiki na hii ham na hii karb, na ningoje na ninijue kama faraj ya Rabbil Alamin itakuja karibu na Allah atanifurahisha moyo wangu. Na sisi tuko katika mwaka mpya wa Hijri, na huu mwaka insha Allah utakuwa mwaka wa kheri na baraka na furaha kwetu wote Waislamu na ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuhassinu biha al-akhlaq wa tuyassiru biha al-arzaq wa tadfa'u biha al-mashaq wa tamla'u minha al-afaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan daimatan min yawmi khalaqta ad-dunya ila yawm at-talaq واسترنا بين يديك يا عزيز يا خلاق. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.